Evans. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenolkulal amepatikana na kosa la ufisadi huku hukumu dhidi yake ikitarajiwa kutolewa siku ya Alhamisi, yani kesho, nyakati za asubuhi mwendo wa saa 4:30 hivi. Lenolkulal amepatikana na hatia ya wizi wa fedha katika kaunti ambapo imebainika kuwa alipokea shilingi milioni 83 za usambazaji wa mafuta katika kaunti. Daniel Kariuki anafungua jamvi la KTN leo na taarifa hiyo.
Aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenolkulal yuko mashakani. Gavana Lenolkulal amepatikana na kosa la ufujaji wa fedha za umma katika kaunti ya Samburu. Katika uamuzi wake, Jaji Thomas Nzioki amempata Lenolkulal na hatia ya kujihusisha moja kwa moja na biashara za kaunti na kusababisha mgongano wa kimaslahi.
There is overwhelming and direct evidence that the governor acted in conflict of interest and acquired direct personal benefits in the contract for supply of fuel. First accused person, Moses Kasaine Lenolkulal, I find you guilty, convict you for conflict of interest.
Pia jaji amempata Lenolkulal na hatia ya utakatishaji wa fedha.
First accused person, Moses Kasaine Lenolkulal, and 11th accused person, Esbon Jack Wachira Ndathi, jointly guilty and convict each one of you for unlawful acquisition of public property.
Hata hivyo, mahakama imemwondolea aliyekuwa gavana huyo tuhuma za utumizi mbaya wa ofisi.
And based on the reasons that I've given, I find the first accused person, Moses Kasaine Lenolkulal, not guilty for the offense of abuse of office under the provision of section 46 as read with 48 of ACECA.
It is important to remember that conflict of interest is the bedrock of most of the mega corruption scandals that the country is grappling with.
Mahakama imeagiza Lenolkulal na washtakiwa wengine sita kuzuiliwa rumande baada ya ombi la kuachiliwa kwa dhamana kupuuziliwa mbali, huku hukumu yake ikisubiriwa kutolewa Alhamisi asubuhi. Daniel Kariuki, KTN News.
Walimu wa shule za upili wanao